Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu, na wasalimu katika jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji, napenda nikukaribishe kwenye channel yetu ya Yosh Testimony TV, manake ushuhuda wa Yesu. Mpendwa mtazamaji, karibu ulipokee neno la Mungu lifanye kazi katika maisha yako ya kila siku kwa ajili ya utukufu wa Mungu kama yasemavyo maandiko. Somo letu la leo ni somo la 37 katika mfululizo wetu wa masomo kutoka waraka kwa Waebrania, na linakuwa na kichwa cha somo kinachosema kuishi kwa kutizamia hayo malipo. Kuishi kwa kutizamia hayo malipo. Na somo lenyewe liko kutoka katika waraka kwa Waebrania sura ya 11 mstari wa 23 mpaka mstari wa 29. Waebrania sura ya 11 mstari wa 23 mpaka wa 29. Mpangilio wa somo utakuwa kama ufuatavyo. Tutakuwa na utangulizi mfupi, alafu tutaangalia matendo ya imani katika maisha ya Musa. Tendo la kwanza liko kwenye sura ya mstari wa 23. Tendo la pili liko katika mstari wa 24 mpaka wa 26. Tendo la tatu liko katika mstari wa 27. Tendo la nne mstari wa 28 na tendo la tano liko katika mstari wa 29. Na tuanze na utangulizi. Katika utangulizi tunaona mwandishi anaendelea kutuonyesha mifano ya imani ya hawa wazee wetu wa kale. Na leo kama nilivyosema ni imani katika maisha ya Musa. Mifano yetu ya leo yote itahusu maisha ya Musa, na tutajifunza au tutaona ule ufafanuzi tulioupata katika sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili unavyoweza kutumika kueleza imani au kutofautisha imani. Tutaona yale vipengele viwili katika mstari wa kwanza vinavyoweza kutumika. Kwa mfano, tutaona uhakika wa mambo yatarajiwayo unavyoweza kutupa nguvu au kutuwezesha, kutupa uhuru wa kutokana na hofu ya kifo na kutupa ujasiri wa kufanya mambo wakati wa hatari. Kwa hiyo hebu tusome kifungu cha mwandishi wa Waebrania katika sura ya 11 mstari wa 23 mpaka wa 29. Tasoma. Kwa imani Musa alipozaliwa akafichwa miezi mitatu na wazazi wake, kwa sababu waliona kwamba ni mtoto mzuri, wala hawakuiogopa amri ya mfalme. Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao. Akaona ni afadhali kuteswa pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo, akihesabu ya kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri, kwa maana aliyatazamia hayo malipo. Kwa imani akatoka Misri asiogope ghadhabu ya mfalme, maana alistahimili kama amuonaye yeye asiyeonekana. Kwa imani akaifanya Pasaka na kule kunyunyiza damu, ili yule mwenye kuwaangamiza wazaliwa wa kwanza asiwaguse wao. Mstari wa mwisho wa 29, kwa imani wakapita kati ya bahari ya Shamu kama katika nchi kavu. Wamisri walipojaribu kufanya hivyo wakatoswa. Kwa hiyo tendo la kwanza la imani liko katika mstari wa 23 na hasa linawahusu wazazi wake Musa, maana yeye mwenyewe alikuwa bado mtoto. Hapo mstari wa 23 tumeona kwamba Musa alizaliwa katika kile kipindi ambacho mfalme alikuwa ametoa amri ya kuwaua watoto wa kiume wanaozaliwa kwa Waebrania. Lakini wazazi wa Musa wakaamua wamfiche Musa kwa muda wa miezi 3 bila kuogopa yawezayo kuwapata, kutokana na kwamba kwa kufanya hivyo walikuwa wanavunja au wanakaidi ile amri ya mfalme. Kwa hiyo wazazi wa Musa walikabiliwa na maamuzi magumu mawili. Moja ni kwamba waue mtoto wao mzuri, pili wakatae kumuua, na kwa hiyo kufanya hivyo wanahatarisha maisha yao. Sasa mwandishi anasema kwamba kwa imani mtoto alifichwa miezi 3 wala hawakuiogopa amri ya mfalme. Kwa hiyo ina maana waliamua wasimue mtoto wao na wahatarishe maisha yao wenyewe, na ni kama walisema hatutamua mwanetu, na kwa kufanya hivyo walikuwa wanaonyesha kwamba hawaogopi yatakayowatokea, mateso au hata kifo, waliona sawa. Sasa swali linakuwa ni hivi, ni je, imani inawezaje kuleta ujasiri wa namna hii? Kwa sababu mwandishi amesema ni kwa imani walifanya hayo. Hii jibu la hii liko katika yale maneno tuliyosoma, au katika tunaweza kuiangalia kutoka kwenye ufafanuzi wa maneno tuliyojifunza kutoka mstari wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa kwanza. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Imani hutuweka huru ili tuwe na aina hii ya ujasiri mkubwa na kuchukua hatua hizi za utii, hata za upendo vile vile. Hii ni kwa sababu imani ni uhakikisho kwamba kile Mungu alichoahidi kwa wale wanaokufa katika njia hii ni bora kuliko kile chochote wanachoweza kupata kutoka kwenye ulimwengu kama wakitaka kujiokoa na nafsi zao. Kwa maneno mengine, imani katika ahadi za Mungu hutuweka huru kutokana na hofu ya kifo na kutufanya tuwe majasiri. Na hii ndio iliwapata au iliwatokea wazazi wa Musa. Waliona kuamini na kutii ahadi za Mungu kuhusu maisha ya mtoto wao ni bora kuliko kumuua mtoto wa Mungu au mtoto wao kwa kutii amri ya mfalme. Na kwa hiyo kitu cha kukumbuka ni kwamba katika huu mstari tuliosoma, huu uzuri wa mtoto uliotajwa sio ule wa sura au maumbile. Ni kwa sababu of course watoto wote wanakuwa wazuri kwa wazazi wao. Ila wazazi wa Musa kwa imani walikuwa waliona kwamba Mungu ana makusudi ya kipekee kwa mtoto wao, na kwa hiyo wakaamini ana nafasi katika ahadi za Mungu kwa watu wake Waebrania, ambayo kwa wote waliokuwa Misri walikuwa wanaamini Mungu atakuja kuwatoa Misri na kuwapeleka kurithi nchi ya ahadi ambayo aliwaahidi wazazi wao au wazee wao wa zamani. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni tendo la kwanza la imani linalohusu maisha ya Musa, ingawa lilifanywa na wazazi wake. Tendo la pili mwandishi ameliweka katika mistari wa 24, wa 25 na wa 26, na linahusu alichofanya Musa alipokuwa mtu mzima.
Musa alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mwana wa binti Farao, na kwa hiyo akakata uhusiano na ikulu ya Misri. Na kwa kufanya hivyo, Musa aliweka maisha yake kwenye njia mpya kabisa, njia ambayo ilimuelekeza kwenye maisha yasiyo na starehe kabisa. Njia hii ya hatari sana na ya gharama ambayo Musa alichagua ilikuwa na vipengele viwili kama alivyoviainisha mwandishi wetu. Kipengele cha kwanza kiko katika mstari wa 25 anaposema, akaona ni afadhali kuteswa pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo. Hii ina maana kwamba Musa akiwa mwana wa binti Farao, Musa angekuwa na fursa ya kushiriki kila aina ya starehe za dhambi ambazo zilikuwa zinapatikana katika nchi ya Misri. Lakini aliikana hii dhana au aliikataa kwa kuona kwamba anasa sio kitu muhimu katika maisha. Na tuseme hapo kwa uhakika wa mambo yatarajiwayo. Tukirudi tena kwenye mstari wetu wa kwanza, Musa aliweza kuona ahadi za milele zilizotolewa kwa watu wa Mungu ni bora, na hili lilimpa nguvu za kuacha raha za kitambo za dhambi ambazo angezipata kama angeendelea na maisha katika ikulu ya Misri. Na kwa hiyo akachagua, na alichagua thawabu za milele za kiroho ambazo Mungu ameweka kwa ajili ya watu watakaomtii. Na katika mstari wa 26 tunaona mwandishi anasema vile vile kwamba Musa aliona kushutumiwa kwake Kristo kuwa ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri. Hapa uamuzi aliofanya Musa ukataa kuitwa mwana wa binti Farao ulimpelekea adharauliwe na kulaumiwa na Wamisri wapagani pamoja na mfalme wao. Na kwa namna hiyo ushirika wa Yesu pamoja na watoza ushuru pamoja na watu waliodharauliwa vilevile ulimfanya ashutumiwe na waliokuwa viongozi wa dini, na wakamshutumu na kumdharau na kumtukana. Tunaweza kusoma kwenye Injili ya Luka sura ya 15 mstari wa kwanza na wa pili, na vile vile tunaweza kuangalia katika Warumi sura ya 15 mstari wa 3. So, kwa hiyo vivyo hivyo Musa alishutumiwa kama Yesu naye kwa imani, na aliona shutumu hizi au shutumu hii kuwa yenye thamani kuliko hazina ya Misri ambayo angeipata kama angeendelea kujitambulisha au angeendelea na utambulisho wa kwamba ni mwana wa binti Farao. Farao na nchi ya Misri kwa ujumla lazima walifikiri kwamba Musa alikuwa ana kichaa kwa kuamua kuacha nafasi aliyokuwa nayo. Kwa hiyo tuone ni nini kingeweza kusababisha uamuzi huu. Jibu liko katika mstari wa 26 sehemu ya B, ambako linasema Musa aliyatazamia hayo malipo. Na hiki ndio kichwa cha somo letu la leo, kuishi kwa kutazamia hayo malipo. Malipo hayo ni ile thawabu ya milele ambayo Mungu atawapa wale wanaoitikia kwa utiifu na kutimiza kwa uaminifu mwito wa utumishi wa Mungu, kutokana na uhakika wa mambo yatarajiwayo yanayoonekana. Musa alijua kwamba Mungu alikuwa amemwita kuwa au kushiriki ukombozi wa watu wake kutoka Misri, kama inavyoonyeshwa na taarifa ya Stefano. Ukisoma katika Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 25, Stefano akieleza historia ya Waisraeli kwa kifupi kwenye baraza la wazee wa Kiyahudi, alisema hii neno kwamba Musa Alijua kabisa kwamba Mungu amemchagua ashiriki katika kazi ya ukombozi wa wana wa Israeli kutoka Misri. Na kwa hiyo akiona hiyo, akiwa na hakika na mambo yatarajiwayo, akaamua kufanya alichofanya, akakataa kuendelea kuishi kama mwana wa binti Farao. Hiyo lilikuwa ni tendo la pili la imani ya Musa ambalo linaingia katika ufafanuzi wa imani kama tulivyoiona katika mstari wa kwanza na wa pili. Tendo la tatu la imani la Musa ni lile lililo katika mstari wa 27. Katika mstari wa 27 mwandishi anasema, kwa imani Musa aliondoka Misri, si kwa sababu alimuogopa mfalme, sio kwa sababu alimuogopa mfalme. Sababu hasa ya Musa kuondoka Misri ni kwa kuwa alihisi Mungu akimuita kustahimili maisha mapya aliyoyachagua hapo, kama tulivyoona hapo awali katika mstari wa 24, wa 25 na 26, Musa alishakata uhusiano kabisa na utamaduni aliolelewa nao kule Misri. Kwa hiyo kitendo cha kuondoka Misri kilikuwa ni ili aweze kustahimili maisha hayo mapya aliyoyachagua. Kwa kuondoka Misri, Musa huenda aliishia kuokoa maisha yake vile vile, lakini hiyo sio sababu muhimu iliyo au sio sababu kuu iliyomfanya aondoke. Kwa maana nyingine, sio uoga wa kuadhibiwa na mfalme uliomfanya aondoke Misri. Kwa hiyo mstari wa 27 mwandishi anasema, anaweka wazi kwamba kwa imani alitoka Misri asiogope ghadhabu ya mfalme, maana alistahimili kama amuonaye yeye asiyeonekana. Kwa hiyo tukirudi katika ufafanuzi wetu wa Waebrania 11:1 na 2, tunaona maneno ya msingi ni kwamba haikuwa hofu iliyomfanya Musa aondoke Misri, ilikuwa ni ustahimilivu. Nini maana ya ustahimilivu? Kustahimili maana yake ni kushikilia kwa udhabiti njia ile aliyoichagua dhidi ya mashinikizo ya aina yoyote. Alichagua kuteswa pamoja na watu wa Mungu, alistahili shutuma kwa Masihi, na kwa hiyo kama mstari wa 27b unavyosema, alistahimili kama amuonaye yeye asiyeonekana. Kwa hiyo kumbuka mstari wa kwanza kwamba imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo bayana na mambo yasiyoonekana. Na yeye Musa alimuona Mungu katika uhalisia wake kabisa na akamwamini. Kutoka saa hiyo kuendelea, Mungu awe ndio kiongozi wa maisha yake katika nafasi au katika kitu alichochagua ambacho ni kuteseka na watu wa Mungu na kushutumiwa kama alivyoshutumiwa Masihi. Kwa hiyo hapo tumeona tendo la tatu la imani. Tendo la nne la imani katika maisha ya Musa kwa ujumla linapatikana katika mstari wa 28. Na Musa alionyesha imani katika neno la Mungu alipofanya mlo wa Pasaka kama vile Bwana alivyokuwa ameagiza. Mstari wa 28 unasema, kwa imani akaifanya Pasaka na kule kunyunyizia damu ili yule mwenye kuangamiza wazaliwa wa kwanza asiwaguse wao. Musa alichukulia neno la Mungu kuwa halisi wakati Mungu alipoahidi kuwaokoa wana wa Israeli ikiwa wangepaka damu kwenye miimo ya milango yao. Ahadi ya Mungu ilikuwa kwamba hukumu ilikuwa inakuja, lakini wale ambao wangekubali Damu ya dhabihu iliyotumika kwa imani, wangeepuka hukumu hiyo. Kwa hiyo Musa alitii na kuwaagiza wana wa Israeli kufanya hivyo hivyo. Na kwa kufanya hivyo, Musa alionyesha kwa uhakika kwamba neno la Mungu lilikuwa kweli hata kabla ya matukio yenyewe kutokea. Naye alifanya hivyo na akiwa na uhakika kabisa kwamba utii wake ungepata thawabu ya kuokolewa maisha ya wana wa Israeli. Kwa hiyo alichowaambia wafanye kutokana na neno alilopata kwa Mungu, aliwaambia kwa imani, na wakafanya na wakaepuka hukumu. Kwa hiyo hii inakuja vile vile moja kwa moja kwamba alikuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo na bayana ya mambo yasiyoonekana, kwa sababu alimuona Mungu kama halisi aliyesema, na akaamini kabisa kwamba alichosema atakitimiza, na kwa hiyo akafanya hivyo na kuambia watu wafanye hivyo, na matokeo yalikuwa kama yalivyokuwa. Kwa hiyo bila shaka hapa katika mchakato huo Musa anatengeneza picha yenye nguvu zaidi ya Agano la Kale kuhusu upatanisho wa Masihi. Hii ni nyongeza. Ni picha itoayo uthibitisho zaidi kwamba watu wa Mungu wanapotii kwa imani wanakuwa sehemu ya kusimulia hadithi ya rehema na neema ya Mungu katika ulimwengu. Kwa hiyo na sisi tulioamini kwamba kazi aliyofanya Yesu msalabani inatuondolea dhambi na kuturudishia uhusiano na Mungu, tunakuwa katika kundi hili ambalo tunakuwa ushuhuda wa hadithi ya ukombozi wa Mungu. Tendo la tano la imani liko katika mstari wa 29, na hili ni kuhusu kuvuka bahari ya Shamu. Musa alijua, aliwaongoza wana wa Israeli akifuata njia aliyoelekezwa na Mungu au iliyotolewa na Mungu kupitia nguzo ya moto na nguzo ya wingu wakati wa mchana hadi wakafika sehemu ambako walihitaji kuvuka bahari. Na wakati wakiwa hapo wakaona majeshi ya Farao yanawakaribia kwa kasi kubwa. Kwa hiyo watu wakaanza kulalamika, sasa tutakufanyaje, itakuwaje? Musa akasimama na kusema maneno yafuatayo ambayo yako katika kitabu cha Kutoka sura ya 14 mstari wa 13. Lakini Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Kwa maana hao Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Kwa hiyo Musa alijua ahadi ya Mungu ni kwamba Mungu atawaokoa wana wa Israeli na kuwaondoa utumwani Misri na kuwapeleka katika nchi ya ahadi. Lakini katika hali waliokuwa nayo pale kando ya bahari ya Shamu, hawana kitu cha kuwawezesha kuvuka, na huku majeshi ya Farao yakikaribia kwa kasi, walikuwa wanaona kama mwisho wao umefika. Lakini Musa kwa imani aliwaambia hayo maneno tuliyoyaona yaliyoko katika Kutoka 14 mstari wa 13. Kwa maana nyingine, alikuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, na akaonyesha kwamba imani haikosi tumaini. Na hii sio tumaini tu la makisio au la matamanio tu, bali ni tumaini lenye msingi kwenye ukweli wa neno la Mungu. Ndio hiyo unayosema uhakika wa mambo yatarajiwayo. Kwa hiyo Musa alitangaza kwamba Mungu alikuwa karibu kufanya muujiza hata kabla muujiza wenyewe haujatokea. Kisha Musa alipoinua fimbo yake, maji yaligawanyika na wana wa Israeli wakapita kwenye maji au kwenye nchi kavu. Wakapita kwenye nchi kavu wakavuka.
Na Wamisri walipojaribu kupita, maji yakawameza, kwa sababu hiyo ahadi ilikuwa haiwahusu. Kwa hiyo tunaona kwamba Musa tendo lake kuu lilikuwa ni hili, na lilionyesha kabisa kwamba alikuwa na imani au aliamini kabisa katika mambo yatarajiwayo, na aliamini Mungu aliyetoa ahadi hiyo. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, ningekuomba katika hii mifano yote jaribu kutumia yale maneno ya mstari wa kwanza. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo bayana na mambo yasiyoonekana. Uone hatua kwa hatua inavyofanya kazi, na utumie haya maneno sasa katika kujitathmini wewe mwenyewe imani yako, kama zoezi la kuelewa maana ya imani ambayo tumekuwa tunaizungumzia sasa. Nafikiri ni somo la 4 au la 5. Sasa kwa kuhitimisha, ningependa nikuachie yafuatayo. Mungu anaweza kuamua kutujalia maisha kama ya Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Haya yalikuwa ni maisha ya amani, maisha ya kuishi ulimwenguni na riziki nyingi mpaka ukafikia wakati wa kuondoka hapa duniani bila shida. Na ikiwa hivyo, mtihani wako wa imani ni kama tulivyouona kwa hao wazee. Mtihani wako inakuwa, je, utaishi kama mgeni na msafiri duniani au utaruhusu hiyo amani na ustawi vitawale maisha yako? Hiyo ndio utakuwa mtihani, kama tulivyoona kwa hao wazee. Wao waliishi kama wageni na wasafiri kabisa, hata nyumba hawakujenga, waliendelea kuishi kwenye mahema. Lakini wewe sasa ukipata kujaliwa amani na ustawi kama huo, je, utauruhusu ukutawale au utaweza kuishi kama mgeni na msafiri? Je, utaweka mkazo katika kufurahia thawabu ya maisha haya au utakumbuka kwamba urithi wako hauko hapa duniani? Huo ndio utakuwa mtihani wako, kama Mungu akiamua kukujalia maisha kama ya Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Au Mungu anaweza kukujaribu kama alivyomjaribu Musa, akakuondoa kwenye faraja na amani na kukupeleka kwenye maisha ya majaribu na mahitaji na uhitaji, ambao huduma inakuja kwa gharama ya kujitolea sana. Na ikiwa huo ndio mustakabali wetu maishani, basi mtihani wetu wa imani unakuwa wa ustahimilivu na uvumilivu na subira. Kwa akikupa maisha kama ya Musa, ambayo ni maisha ya kutokuwa na amani, kutokuwa na vitu vingi, riziki yako inakuwa inatafutwa kwa nguvu, mtihani wako unakuwa ni je, utavumilia na kustahimili au ndio utaanza kumtukana Mungu? Je, utaweza kuvumilia mateso? Utaweza kuvumilia kupungukiwa na kudharauliwa? Hiyo ndio utakuwa mtihani wako wa imani, na nakuomba vile vile ushinde, maana hata wale wazee waliovipata tumeona waliushinda mtihani kwa kuishi maisha kama wageni na wasafiri. Kwa hiyo haijalishi ni mustakabali gani Mungu ameweka kwa ajili ya maisha yetu, imani yetu lazima itajaribiwa. Na wito wetu ni kuruhusu imani yetu katika ahadi za Mungu ituongoze katika kuchagua na kufanya maamuzi yetu, ili maisha yetu yawe ushuhuda wa kile tunachojua kuwa ni kweli.
ili tumpendeze Bwana aliyetununua. Kama tulivyoona hapo mwanzo katika somo la pili kuhusu imani, ni kwamba bila imani hatutaweza kumpendeza Mungu. Kwa hiyo katika kuishi kwa imani inabidi tukubali mitihani ya imani na tuipite. Tukae tukijua kwamba Bwana ambaye ameahidi ni mwaminifu, tukijua vile vile kwamba adui hawezi kugusa kile tunachokingojea katika umilele wetu. Kile ambacho tumeita kwamba ni malipo yetu, adui hawezi kuyagusa katika maisha haya. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, kama wewe ni mmoja wa wale wachache ambao hawajamwamini Yesu, ningeomba uyatafakari haya maneno tuliyojifunza leo kwa ujumla wake, na uone kwamba kupitia imani unaweza kumpendeza Mungu, na kwa imani unaweza ukaishi maisha ya ushindi. Huu ni ushindi wa majaribu, maana kama umepata vingi utapata mtihani vile vile kama vitakutawala, na ukiwa umepungukiwa vile vile utakuwa na mtihani kama utaweza kustahimili na kuvumilia mpaka mwisho. Kwa hiyo kama umeamua kwamba utampata Yesu awe Bwana na Mwokozi wako, ningeomba kusali hii sala ambayo nitasali kwa sasa. Bwana Yesu, nimeisikia neno lako. Najua mimi ni mwenye dhambi, lakini leo nimeamua kutubu na kukufuata wewe. Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote na kunipa uzima wa milele. Naomba ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na kuliandika katika kitabu cha uzima. Ni katika jina lako Bwana Yesu naomba haya na kuamini. Amina.